Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi kubwa anazozifanya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba sekta hii ya viwanda na biashara inakuwa, na kama nchi tunaona kabisa kwa macho na kwa vitendo. Mheshimiwa Rais amekuwa anasimamia, amekuwa anaonyesha juhudi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wa ndani, kwa maana kwamba wazalishaji na wafanyabiashara wa nje ambao ni wawekezaji, basi wanakuwa na mazingira mazuri na mazingira salama ya kuwekeza na kufanya biashara. Kupitia hilo sisi FCC pia Mheshimiwa Rais ni mshukuru kwa kuwa na imani na sisi kama Tume ya Ushindani, kwa sababu tunatekeleza ndoto yake kupitia kuhakikisha kwamba udhibiti wa bidhaa bandia unatekelezwa kwenye soko, lakini pia ushindani kwenye soko unasimamiwa vizuri na kumlinda mlaji wa mtumiaji wa bidhaa unasimamiwa vizuri. Kwa nini nasema hivyo? Sisi kama tume kupitia hizo juhudi za Mheshimiwa Rais kwenye maonyesho haya tumekuwa na kliniki ya biashara ambayo inapatikana katika jengo hili la Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwenye kliniki hii ya biashara kuna zile taasisi zote ambazo ni muhimu kama mnyororo wa mfanyabiashara au mwekezaji anapotaka kuanzisha biashara, zote zinapatikana katika jengo hili la Wizara ya Viwanda na Biashara, na sisi FCC tunashiriki au ni mojawapo wa washiriki wa hizo kliniki za biashara. Tuko hapa kwa sababu ya kurahisisha upatikanaji wa huduma na kuweka mazingira mazuri, mepesi na wezeshi kwa wafanyabiashara wote, wawekezaji wa ndani, wawekezaji wa nje, kwamba wakifika hapa wanapata huduma zote zinazotakiwa na wanapata kwa wakati. Kwa hiyo sisi pia kupitia FCC tunaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba sekta hii ya viwanda na biashara inakuwa, lakini pia wafanyabiashara wanapata huduma zote kwa wakati na kuweka mazingira wezeshi ya wafanyabiashara ambayo itatusaidia sisi kwenye ustawi wa uchumi wa nchi yetu ya Tanzania.
Mimi naitwa Dr. Khalid, ni mtaalamu wa natural therapy na nimetembelea hapa, nimeona kwanza nilichofurahi sana ni kuona kwamba kuna usimamizi wa bidhaa feki na bidhaa bora. Kwa hiyo hicho kitu kimenifurahisha kwa sababu watu wengine wanapata maradhi kutokana na bidhaa feki na wengine wanapata ajali kama moto nyumbani, ama switch mbovu na kadhalika. Nimejifunza hayo na vile vile nimeshuhudia hapa bidhaa feki na bidhaa ambazo ni sahihi. Kwa hiyo nimejifunza maarifa ya utambuzi wa bidhaa feki na bidhaa ambazo si feki. Na maoni yangu ni kwamba nimeona zile fomu ambazo mtu kabla hajakopesha watu anakwenda kule anajaza fomu na mambo mengine, lakini sasa maoni yangu ni kwamba zile fomu zingetolewa kwa lugha mbili, kwa sababu sisi tuna lugha yetu ya kitaifa ambayo ni Kiswahili. Kwa hiyo zitolewe na fomu za Kiswahili na zingine za Kiingereza. Kwa hivyo kwa Tanzania wengi wanakuwa hawatambui Kiingereza kwa sababu mara kwa mara wazungumze Kiingereza katika maisha yao. Wengi wanakuwa wanazungumza lugha ya asili ya kabila na nyingine ya Kiswahili ya kitaifa. Na sasa hivi kwa sababu Kiswahili kimekuwa ni lugha ya Afrika inatambulika hivyo, kwa hivyo lazima tuitumie lugha yetu, tuache ukoloni mamboleo. Kutumia lugha za watu wengine ni ukoloni mamboleo ule, ni kujiweka chini ya watu wakati wewe uko juu. Kwa hiyo kwa machache hayo naona asanteni sana.
Kwa jina naitwa Anchira Petro, ni mjasiriamali, nimetoka mkoa wa Mwanza. Kwa mafunzo ya leo nimeyasikia nikayaelewa kwamba kumbe kuna vitu bandia na vitu vilivyo halali. Kwa hiyo sasa, kumbe kama wewe ni mnunuzi unatakiwa uangalie. Lakini hii elimu naona kwa wajasiriamali ilikuwa haijawa rasmi kutufundisha hata sisi wajasiriamali. Kwa leo ndio nimeisikia, nilikuwa sijawahi kusikia kwamba kuna elimu ya kutoa kwamba kuna kitu feki na kitu kilicho safi.